Tuelekee kaunti nambari 19 ambapo kaunti ya Nyeri imeanza kuwatoza ushuru wataalamu kama vile madaktari na mawakili wanaoendesha shughuli zao za kibinafsi ili kufadhili bajeti ya kaunti hiyo ya kima cha shilingi bilioni 8.5 katika mwaka wa fedha 2025/2026. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa fedha wa kaunti hiyo Robert Thuo aliwasilisha bajeti ya Nyeri kwa wawakilishi wadi wa kaunti hiyo, anaosema kuwa muda umewadia wataalamu hao kushiriki katika kulipa ushuru kwa huduma za kaunti wanazopokea.
And we progressively roll out and the Athletics Kenya Central Region Cross Country. Mr. Speaker, the settlement of pending bills remains for seamless transition.
We want the lawyers, we want the other professionals to pay something small because we are also giving them services, water, fire services, cleaning of garbage. Yeah, hata watoe kitu kidogo. Coming this new financial year, we'll have a huge backlog of unpaid bills, what we call pending bills, due to ongoing works. Remember that we could not do a supplementary budget in good time because of the court cases that were there. Again, National Treasury has just disbursed the equitable share for about 3-4 months during the last few days as we read this budget. It's not possible to execute a budget within those days, given that we have a bureaucracy in terms of taking documents to the control budget and getting withdrawals from central bank, which is quite a tedious process.